The Switch.
As we told you, as we promised leo, tupo na mwana Chemba Dark Master right here.
Oh, yes. Dark Master.
Is in the house.
Bandugu. Yeah man.
What's up?
Moja moja kama nini? Nipele moja moja.
Yeah, nimezoea. Nimezoea kuamka asubuhi saa moja moja kabla kuoga au kuswaki na puff moja moja, nawasha TV au redio nipate news moja moja.
Moja moja. Moja moja.
Kama jana nimelewa nazimua, nawasha simu napata call na SMS, naagiza vocha laini zote naeka dola.
Moja moja. Moja moja. Moja moja.
Kawaida yangu machizi wangu kuwapa call.
Moja moja.
Naangalia ratiba yangu ni siku moja moja, na tafakari ya leo mishe zangu, madili yaliyolala na ya draft moja moja, sehemu zenye kimeo na kula chocho moja moja, kama perepere ama sando takubali.
Moja moja. Moja moja. Moja moja.
Moja moja.
Moja moja.
Naingia mtaani najichanganya,
Moja moja.
Moja moja.
wakubwa kwa wadogo napagwana,
Moja moja.
Moja moja.
togongea fegi sina pause natembeza,
Moja moja.
Moja moja.
inakuwa msemo ama kodi nasomeka.
Moja moja.
Moja moja.
Ha!
Wewe moja moja nyasi na kayoga.
What's up?
Yeah.
Eh.
Ni aje kizazi?
Bana, nashukuru sana kwanza. Kwanza naona kipindi kimechangamka sana kama vijana walivyochangamka hivi.
Eh.
Energy ya kizazi.
Kwa babu mjukuu wa Chimwaga inabidi nichangamke.
The vibes, yeah.
Yaani kwanza najisikia kuvunja vunja tu kwanza nipo
That's what's up, yeah.
Sio.
Kodi
Ushindi mwingi.
Serious sana, serious.
I like that.
wanasema code 0800
Yeah, man.
Hii pesa muda.
MPM Mungu pesa. Natamani sana kujua maana ya hiyo code.
Kodi hii kweli ni ya kikodi kabisa kijasusi ya watu wa East Zoo, base yetu kabisa ni 0800.
Mm-hmm.
Nadhani nikisema control kutoka saba over wananisoma wanangu wakina Jesus Character, kina Dodi Gang au sio? Kina Mbarikiwa na watu wazima wote wanaojua jamhuri ya watu wa East Zoo ni kwamba ni base area tulikochimbukia sisi wanachemba.
Oh
Kwa
Oh yeah.
yeah.
kuna vijana ambao tuliwaacha crew za nyuma kama kina Dot Gang ambao sasa walienzi 0800.
Mm.
Lakini East Zoo ndo crew maskani ambayo imekuwa hata sasa kanda ya kati imekuwa ndo East Zoo.
Oh yeah.
Okay.
Lakini base yake ni 0800 ambako ndo mjukuu wa Chimwaga anapotokea kutoka jamhuri ya watu wa East Zoo.
I like that.
I like that.
Jamhuri ya watu wa East Zoo.
Na nadhani mmeona hata kwenye MPM nimekula kiapo na dhihirisha ni kwamba jamhuri imethibitisha sasa mwanachemba awamu nyingine tena
Mm. Mm.
Mm.
kupeleka kazi.
Mungu
Oh yeah.
Sasa Yes, ndo zaidi.
pesa na muda. Kwa nini Mungu pesa na muda?
Tumepita maisha mengi sana, au sio? Tumejali vitu vingi, tumekutana na stress na mambo mengi sana katika maisha.
Mm.
So reality iliyobaki hata kama maisha sasa hivi, cha kwanza ni kuangalia Mungu, cha pili lazima uangalie mapene, alafu cha tatu lazima uzingatie muda.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Oh yeah.
Kweli.
Yeah, nadhani kila kitu kitaenda sawa na ndio
Nice.
Most definitely.
maana yeah.
Yeah.
Ila
Usipone
Kizazi sana.
ukisogelea mic zaidi itakuwa ni vizuri zaidi Daki.
mbalimbali, usipone mbalimbali. Yeah, usipone mbalimbali, au sio?
Yeah, hapo kizazi.
Yaani baraka na neema za mtaa, logo East Zoo ndo inashani kama star.
Aha.
Okay.
Mkwaju wa chemba, unajua nini?
Mm.
Mimi ni stock ya madini. Dark Master ni Dr. wa hisia, na wapenda pia warembo. Mnanielewa?
Wow.
Ame amekuelewa. Daki, nataka nifahamu kuhusiana na Shikadagwan.
Yeah.
Nakumbuka kuna siku tushaongea kwenye Newsbeat, ukaongea mengi kuhusiana na ile ngoma. Nadhani ilikuwa ni siku ambayo tunakumbuka siku ambayo the late Ngwea amefariki, na ukasema actually ni ngoma yako ya kwanza ya kuimba back in the days.
Yes.
Before hiyo ulikuwa unafanya hardcore sana. So wakati Ngwea anakuletea na kuambia kwamba inabidi sasa tu shift kutoka kwenye hardcore sana ule ukichemba tuingie sasa katika kama reggaeton hivi, kuwa Tembo Daktenzi.
Yes. Yeah. Yeah, kumua tembo kwa kitenesi ile. Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukaamua sasa kubadilika na kuweza kulainika mle ndani? Mi reggaeton tunaisikia kule kama Dark Master, sio tena yule ambao alikuwa anafanya as a Chamber Squad hip hop, hardcore hip hop.
Yani unajua hata Busta Rhymes nadhani unaona, unajua tukianzia mfano wa mbali hata kina Busta Rhymes, unaona Busta Rhymes ana Busta Rhymes, lakini mtu anakuta baby if you give it to me, I give it to you.
Analegea kidogo.
Sio analegea, unaonesha sauti fulani. Unajua hamna sauti mbaya duniani.
Mm.
Mm.
Lakini ukiitune pale inapohitajika kusikika, inakuwa ni sauti nzuri. Kwa hiyo sasa Ngwea kuna baadhi ya tune mimi nilikuwa sijawahi kuzijua kwa sababu huwezi kujisikia, lakini kuna mtu anakusikia. Kwa hiyo mimi ile tone niliyokutana nayo, kwanza nilikuwa kila nikiandika neno nashangaa Ngwea anacheka, kumbe mwanangu anaona ndo mle mle.
Mm.
Kwa hiyo ubadilikaji wangu sioni ni mbaya sana, nadhani ulikuwa ni mzuri zaidi, kwa sababu hata kuna maniga wengine, unajua watu sisi wa hardcore ukiongelea mapenzi au vitu vingine, watu kama sisi inakuwa kama inakuwa punching kali hivi kidogo, yani inashika.
Mm.
Kwa hiyo Ngwea aliona na alikuwa anasema kwanza mwanachemba mgumu sana, hajawahi kuzungumziaga watoto wakali nini, hem tusikie. Kwa hiyo kila nikigusa mwanangu imo.
Mm.
Kwa hiyo nikaona mwanangu kanifungua sana, nilikuwa sijaona sana katika michongo, lakini ndio maana unasikia sasa hivi kiona mimi napita mtaani mavitu yote yalitokea huko.
Upande huo.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo Cowboy kwanza namsaluti kwa muda mchache ambao nilikuwa naye, na wakati ule mimi nilikuwa nachukulia poa tu, unajua kwa sababu najua tupo, hamna mtu anayetarajia mwenzie anaweza kufariki.
Mm.
Lakini baada ya kusepa bandugu ndo nikaona sasa Mafaili inabidi niyafungue vizuri.
Mm. Alright, cheza na mic karibu hivi kidogo. But then again kwenye kifua chako kuna tattoo ya Ngwea umejichora na pia Jiz Mabovu.
Yeah. Yes. Yeah. Jizo.
Yeah, tell me about that.
Yeah. Au pacha bwana, sisi tulikuwa ni mapacha watatu. Si unajua nikirudi kama Mazengo complex naweza kuambia tulikuwa tuko by matrix method, yani X, Y na Z katika michongo ya hip hop ndani ya chemba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hao watu katika equation zangu ni watu wawili wakubwa sana wamenitoka. Wote wako kina MSB wanangu wote, lakini Jizi na Ngwea tulikuwa tuna chemistry fulani hivi ambapo dakika mwisho tulikuwa tumeandaga madini fulani mazito sana. Kwa ile pain na mimi kwa itikadi zangu za kijamhuri ya watu wa East nikaona lazima mimi niweze kuwabaki na alama zao za majina yao katika mwili wangu.
Mm.
Mimi naamini ni bless katika itikadi zangu na kwa watu wengine, kila mtu ana hisia zake. So ilikuwa ni pain kubwa kwa sababu imechukua miaka miwili mimi au mitatu kuweza kurudi kwenye kichwa.
Yeah. Mm.
Maana nilikuwa natoka kama nje ya reli, nje ya biti ya maisha hivi.
Mm.
So unajua kwa sababu kila nikifikiria maniga mambo yalikuwa mazito na si unajua kujipanga chemba toka 99 hadi leo ni mwaka 21.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna mambo mengi, kuna muziki, kuna maisha, lakini Mungu amebless, kanipa nguvu, wanangu wamenipa nguvu, Wasafi wenyewe mnanipa nguvu na support.
Mm. Mm.
Kwani tusipige kazi? Huu sio muda wa lawama, muda wa kazi.
Oh yeah.
Kwa mwanachemba usipuni na kazia mmo, watu wangu wenyewe wanajua upo street hala.
I like that. But then again nilichokuja kugundua katika maisha yako, of course 21 years kwenye game, hiyo ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa muda mrefu sana rangi nyekundu imekuwa ikitawala kwako.
Yeah.
Umekuwa mara nyingi unavaa t-shirt ya rangi nyekundu, sometimes unavaa viatu vinakuwa vina red, na sometimes pia unakuwa kama hivyo bandana inakuwa ina red, na leo umekuja nayo pia hapa bandana red.
Yes. Red, yes. Yeah, hata ukiona hata kwenye MPM unaona kuna bandana red.
Kwa nini unanielewa sasa?
Yes.
Yeah.
Hii ni ishara kwamba kwanza nikwambie kitu kwanza.
Mm.
Hii ni my kwanza cha kwanza ni my star color.
Oh yeah.
Alafu cha pili, asilimia kubwa sehemu yangu sana nimekutana na vitu vingi vya hatari.
Mm.
Kwa ni saini yangu moja kubwa sana kwa kunikumbusha vitu pia ni color star yangu.
Mm.
Yeah. Hata ukiona kwenye nyota za tatu zangu mbili unaona na tatu moja na rangi nyeusi, nyingine mbili ni nyekundu.
Oh yeah. Mm. Mm.
Na maana zile taa nyekundu nyota yangu mbili, wanangu wawili wame rest in peace, taa nyekundu ishawaka.
Yeah. Mm.
Ikifika na mimi taa nyekundu yangu ikiwaka basi Mwenyezi Mungu atakuwa ameamua. Kwa red ni ma star color na pia ni kitu ambayo inanikumbusha katika sign nyingi ambazo kwangu ni mbaya nishakutana nazo katika maisha.
Oh yeah.
Oh yeah.
So as my sign, yeah.
Oh yeah.
Yeah.
That's nice.
Kizazi sana. Again hapo umezungumzia kwamba umepitia mambo mengi, umepitia vitu vingi sana.
Yeah.
Na moja kati ya post yako ya Instagram ya definition yako ya hustler, au tuseme ili kuinspire hii definition ya hustler na ukaishare, ilikuwa ina abbreviate, inafanya kirefu cha neno hustler lenyewe kama lilivyo, na ikawa kila herufi moja ya hustler ina stand kwa maana yake, ambavyo ilikuwa ikistand kama hustler ni how you survive every day.
Yeah. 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 Yes.
Kwako wewe ni vitu gani ambavyo umesurvive like every day mpaka leo upo hapa na still you're doing it? Na kuna vitu vingine ambavyo umesema ilikuchukua muda mrefu kuvi overcome, yes, that what we know.
Yeah.
Kuna vile ambavyo vimejificha ambavyo kama Dark Master umepitia navyo sana.
Kwanza nakwambia life is beautiful struggle, au sio?
Yeah, I like that.
Kwa hiyo mimi kwanza mazingira niliyozaliwa kama mimi binafsi, mimi sikulelewa vibaya, nililelewa vizuri tu, maisha mazuri, lakini sasa kutokana na fani yangu na sababu fani yangu nitakuwa niifahamu vizuri ni fani yangu iwaje.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilibidi niingie kwenye shida na matatizo mengi ambao maisha ya mtaa, maisha mengi ambayo mimi sikuwa naishi, ambao nimejikuta nayapenda ndio yananifanya niishi, ndio mtaa unanifanya niishi kuliko hata familia yangu ilivyokuwa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo nilipoingia mtaani nilikutana na mambo mengi. Nadhani unajua mtaa ulivyo, the ghetto life, kama graveyard unavyoona watu wanapaa wanabakia angani na ganzi sio kuisha kukiss the sky, au sio, mateja, vibaka, watu aina nyingi, lakini kule kote ni vitabu ambavyo nazidi kutengeneza fundamental katika mistari yangu na maisha ambao watu ambao wanaipata burudani sasa hivi.
Mm. Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Ningekuwa niko home au naishi yale maisha ya kimboga saba, nisingeweza kuwa na punchline ambazo watu wanazipata.
Mm.
Kwa hiyo nahisi survive yangu kubwa ya street imenisaidia vitu vingi, ingawa kuna mapito mengi mazito.
Mm-hmm. Mm.
Rest in peace maninja waliotangulia mbele ya haki, kwa sababu ndio njia moja, ni moja ya pigo kubwa, na wengine wanangu wengine kudata kupata matatizo mawili matatu, lakini yote ni wanajeshi tulikuwa kwenye mapambano.
Mm-hmm.
Watu wanaokuwa vitani, kuna watu wanakuwa vilema, kuna watu wanadedi, lakini wanajeshi lazima tupambane ili kuweza kufikisha lengo letu.
Mm.
Kwa hiyo
Oh yeah.
Okay.
Survival ni kubwa miaka 21. Cha kwanza mimi nachoshukuru kwanza kupata respect, watu kukubali, kufanya mambo mazuri mengine, au sio?
Oh yeah.
Oh yeah.
Lakini kingine tu na washauri wenzangu, wakubwa wenzangu, au sio? Tufurahie maendeleo wadogo zetu wamechangamka, au sio?
I like that.
Au wanatupa moyo wa sisi kufanya mapambano, sio muda wa kufanya lawama.
I like that.
Kwa mimi na saluti madogo, tuko tayari kufanya chemistry tuwe kufika mbali. Hii yote nazungumzia ni fundamental ya DarkMaster, sio 21 question, ni 21 years katika game.
I like that. I like that. We are coming back, au sio?
Oh yeah.
Yeah.
Ah, baby, nilijua umenipotezea. Karibu mami. Wow.
Niache ulichoniitia.
Na kukupetipeti kote huku bado tu mami.
Kama ungenijali usingechepuka na ungekubali uende tukapime.
Ah.
Hata kama ukikutwa nao, matibabu ya VVU yapo tena papo hapo, na bado tuendelea na mipango yetu.
Ah, mama, bado una mind vitu vidogo tu. Umepima inatosha. Ina maana tupo barida mami.
Yaani nimefunga duka langu mpaka kuja kukusikiliza, kumbe hujabadilika. La, kwa heri.
Da, Alisa ananibania kinoma isi. Ila kweli nitaogopa kwenda kujicheki mpaka lini? Sio kesi wala nini, hapo itabidi nijipange nikajicheki tu.
Tembelea kituo cha kutolea huduma za afya cha serikali kwa vipimo na huduma za matibabu ya VVU bila malipo.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na watu wa Marekani kupitia PEPFAR.
Yeah, welcome back again, boys and girls, ladies and gentlemen.
Yeah.
Tupo na mwanachemba DarkMaster right here kwenye The
Mm-hmm. Oh
Yeah, yo.
Switch.
yes. Oh yes.
Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na madogo ambao wanafanya poa right now kwenye game. Ni madogo gani wewe personally unawasikiliza, unawafuatilia, unawaangalia and like you are proud of, unajivunia the way ambavyo wao wanaendeleza harakati and stuff like that?
Yes. Kwanza unajua, kwanza mimi naomba nianze na uzalendo. Kwanza naanzia hata nyumbani. Kuna wadogo zetu kama kina Moni Central Zone, naona wafanya movement safi, au sio? Kina Lunya, au sio? Young Lunya naona wako vizuri, kina Country. Unajua kuna watu ambao wako katika swaga sasa hivi ambao wanamuua tembo kwa kitenesi, au sio? Swaga ambazo nakumbuka hata Cowboy alikuwa nazo, si unajua vitu fulani hivi, au sio? Kwa mimi nawakubali madogo kama ile serikali ya mizuka hivi, kama naona nimekutana na serikali ya Jamhuri ya Watu wa East Zoo, mwanachemba kama nilikosekana na hisi hivi.
Ingetakiwa uwemo mule.
Yeah.
Da, lakini unapiga piga kwenye moja na mbili.
Inabidi kama babao iwemo mule ndani.
Kwani verse yake ilikuwa umeshaiandika kabisa serikali kuu?
Babu, mimi mwanangu niamshe muda wote.
Haya, twenzetu. Inaweza kafanyika remix hapa hapa ya serikali kuu.
Ah, yeah.
Eh.
Yeah. Aha. Show, show, punchline ziko special, sehani show, show. Love for my people, we keeping jiggy now thanks ndofanya tunashine kwa hii speedy. Maendeleo ni bless kwa jamii, future kwa watoto na taifa langu mia, ananithamini namthamini, namwona kama dini, nazidi kuheshimu yani fanzi wangu mimi, Afumani Kabongo. Ndo mimi, RP mchizi wangu yani aka mimi, Jizmes B, na mwaga pombe chini na chemba ikifa sintalaumiwa mimi.
Mimi.
The lifestyle. Yeah.
Yeah.
I like that.
Yeah, kuna kitu ambacho alikiongea Omi kuhusiana na caption yako ya hustle na vitu kama hivyo,
Yes, that's Dark Master.
Yeah.
ukaidefine vizuri. Tunafahamu kwamba Mangwea alikuwa anafanya movement kubwa sana, aliinvest kwa madogo ambao walikuwa at that time wanafanya vizuri.
Yeah.
Tunakumbuka alikuwa na ile Deja Vu, mdogo wako kabisa Jordan alikuwepo mle ndani.
Yeah, mdogo wangu Jordan, yes, yeah.
Tumeona katika ile Bata Killer same same, Jason pia ambaye sasa hivi amebadilika kwenye upande mwingine wa dini.
You, yes, yeah. Yes, yeah.
Kwa hiyo it means kwamba Ngwea alikuwa na mchango mkubwa katika familia ya Kabongos.
Yeah.
Wewe kama bro sasa umebaki kama Kabongos, kuna Jordan, tumwache Jason ambaye ameingia masuala la imani na vitu kama hivyo.
Kabisa. Yeah. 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 Yeah.
Ni movement gani ambazo wewe sasa kama mwana Kabongo ambazo unaweza sasa kuzifanya uweze kuinua tena vipaji vya kina Jordan, wengine kina Mira na vitu kama hivyo?
Yeah. Exactly. Kwanza Another Body Creation ni muhuri mkubwa sana unakuja. Kwanza mimi na Jordan kwanza tuna project inaitwa ABC and Danger Formation. Iko soon, tunafanya MJ Records.
Oh yeah.
Oh yeah.
Kuna makazi kama Tiririka, kuna Tiririka, kuna Good Time, kuna ngoma ngoma nyingi nikiziongelea, lakini Makochali pale Zacha, au sio? Daxo, kuna ngoma inaitwa JPM City pia niko na 160 niko naye, na sababu Dodoma na zawadi yao nyingine inaitwa JPM City.
Oh yeah.
Dodoma soon niko na 160, au sio?
I like that.
Kuna kina Brown Punch katika chemistry nyingine ambayo nazungumzia ni 3 katika equation zangu nyingine sasa DarkMaster na project na Brown Punch na nyimbo kama 6 hivi ziko soon huko katikati, au sio?
Oh yeah.
Hao wote ni vijana ambao nakutana nao. Mtu kama Brown Punch pia alikuwa na dream pia kukutana na Ngwea na kuweza kukutana naye kabisa, nikaa nipiga naye story. Alafu nikaona dogo naye pia ana talent. Kwa hiyo ni moja ya watu kama hao. Kwa hiyo kuna project ya Danger Kuna project na Brown Punch, kuna project ya ABC, kuna watu naoambia kina Saa Dodi Gang, huyu ni mtu ana story kubwa sana East Zoo, nadhani wanasikia wananielewa.
Mhm.
Hiyo ni namba mpya nitaileta kupitia Jamhuri ya Watu wa East Zoo, na kila mtu atakuwa anakula kiapo kwa wale wa ABC. Yes. Nimeanza mimi.
Okay.
Sababu tunaenda kimifumo ya kijamhuri ya watu wa East, au sio?
Oh yeah, I like that.
Kwa hiyo serious kabisa na project MJ ya mimi na Jordan, kwanza
Okay.
Mhm.
inaitwa ABC in Danger Formation, na project na Brown Punch, na wadogo wako kwa kina mjukuu wa watu na support kina mjukuu wa Chemba, tuna wadogo wadogo kina Askid wanatoka Kibaha, tuna movement nao.
Mhm. Mm.
Na wanangu ukiingia studio huko K Rex mawapi huko na project nyingi na faili kubwa sana.
Hatari.
Ya, kuna watoto kina Bab G, au sio?
Kizazi. Mhm.
Au pia ni namba ambayo nimeziona zinatoka Kilimanjaro, kwa sababu unajua Chemba Squad ni Chemba Squad ya Tanzania, Dodoma kama Watanzania. Ukiona Nuru anatoka Shaitani lakini ni Chemba Squad.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Ukiangalia Ngwea alikuwa ni Morogoro lakini East Zoo, au sio? Kwa hiyo sisi tupo kijamhuri, sisi maana yetu ni kutengeneza talent.
Mm.
Ndio maana hata kipindi cha nyuma naongea kwa watu, naambia hata Mheshimiwa Mavunde tupe maeneo tutengeneze House of Talent Dodoma.
Mm. Mm.
Iwe ni chuo cha kutengeneza art one, na sio kutumia tu logo ya East Zoo au lebo ya East Zoo. Cha muhimu kutengeneza vipaji.
Mhm.
Tutengeneze ajira nyingine, sababisha kwa ajira. Na tunashukuru Mheshimiwa Rais kwenye vikao vya nyuma ashaweka mfuko wake milioni 100 katika mkopo wa wasanii.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo viendelee ni kuonesha imani na mtu kujiongeza kikazi, au sio?
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Swali langu lilikuwa linakuja hapo hapo kwenye issue ya wanachemba. Tumekuwa tunaona makundi mengi sana, kwa mfano let's say weusi ni watu ambao wanatokea wote Arachuga, lakini hata ukiangalia pia uhalisia wao na uzao wao ni Chuga, yani makabila yao yanatokea Chuga.
Yeah. Yeah.
Lakini ukija kwa upande wa wanachemba wote, wengi wao kwanza sio Wagogo, lakini Chemba Squad iko Dodoma.
Sio Gogo, tunawakilisha Dodoma. Yes, na Tanzania.
Natamani sana kujua ni kitu ambacho mlikitengeneza toka mwanzo au ilikuja tu ikatokea kama chemistry kwamba okay, huyu katokea sehemu fulani sehemu fulani, lakini wote tunaiwakilisha Dodoma.
Hapana, mimi nadhani ni mafunzo pia tuliyosoma Mazengo Secondary School ambayo sasa hivi ni St. John's University. Pia tulikutana na watu wengi ambao tuna washikaji zetu tunaambia kwa kina Mbarikiwa, kina Al Capino. Kuna watu wengi tu ambao ni wakubwa, hata kina Mwigulu Nchemba mheshimiwa, ambao wote walipita pale. Kwa hiyo kuna discipline plan tulipata pia ya kishule complex pale. Ndio maana kwamba hii ni namba kama complex ambayo ilitufanya tuweze kujuana kiuzalendo na kitanzania na pia kuheshimu kila kipaji cha mwenzie. Kwa hiyo nao ilitusaidia. Kwa hiyo ndio maana hata tulipokuja mjini hatukuwa washikaji kama tumekutana mjini tunajuana kitabia kila kitu. Lakini hii nao inatusaidia kwa sasa hivi kuwafundisha hata wadogo wengine tunaokuwa nao, tukienda nao vitu vinakuwa ni sahihi kabisa. Kwa hiyo mimi nashukuru maisha ya shuleni ya Mazengo Complex ambayo hata ndo jina la Chemba likotokea, kila kitu East Zoo vyote ndo vimetokea pale.
Yeah.
Kwa hiyo naamini ni elimu ya pale na maisha yetu ya mji wa serikali wa Dodoma na watu wetu, shout out zao sana kwenda kwa kama hivi.
Okay. So sasa hivi umekuwa unaonekana sana kwenye movies. Actually unaelewa namaanisha kitu gani?
Yes.
Na character ambayo umekuwa unaicheza sana sana au ambazo umekuwa unacheza sana sana ni za kijambazi jambazi, kitapeli, promoter.
Yes, Bongo Hoods.
Kuna moja kati ya scene umecheza kama promoter.
Yeah.
Na stories za mtaa zinasema character ambayo unacheza kwenye movie ni kama ndo character yako ya mtaa. Yaani iko hivyo. So is that true kwamba character ambazo unacheza kwenye hizo movie ndo character yako kwenye uhalisia wa maisha yako ya kawaida?
Hapana, sema ni kwamba kwa sababu unajua ndio nilichozungumza mwanzo katika swali, ilibidi niingie mtaani sana ili kuweza kuijua art. Kwa nilivyoingia mtaani nimejua art kubwa kiasi ambacho hata vitu vingine ninavyoingiza kwenye art ni vya mtaani kweli. Kwa mfano hapa mimi mwenyewe nimetoka location, tuna movie inakuja soon inaitwa Kichwa cha Genge. Humo mimi ndo sifai sasa.
Hatari.
Humo nauza mazaga mavitu ya ajabu.
Mm.
Yaani mwanangu afu mdogo wangu ni Domokaya.
Oh yeah?
Yeah. Hiyo ni mavujishie kidogo tu, mdogo wangu ni Domokaya kwenye movie.
Eh.
Kwa hiyo sasa
Mm.
nyinyi subirini kitu inaitwa Kichwa cha Genge, lakini ni bonge la movie. Hebu jiulize kwanza movie inaitwa Kichwa cha Genge.
Chegenge.
Alafu mimi mwenyewe ndio kichwa cha genge.
Ndio wewe mwenyewe.
Alafu Domokaya ndani.
Mdogo wangu.
Bado uko na hao Bongo Hoods ndio?
Niko na Bongo Wolves, mapacha kama kawaida, yes, kina Ben Gang, watoto wengi sana, kina Scooby, mtu mmoja ambaye anapendwa sana East Zoo.
Ah, Scooby namjua eh.
Yes, Bongo Hood inasogea, inasogea, lakini naamini kinachokuja sasa hivi Kichwa cha Genge kwanza iko tofauti hata uchukuaji wa picture. Unajua kilichokuwa kinatushinda vitu vingi, hata wadau wanaotusikiliza kitusaidia sana art yetu ya Tanzania kutupa equipment, yani vifaa
Mm.
Vifaa.
ambavyo vinaendana na lugha ya picture tunayohitaji,
Vifaa.
Uwekezaji eh?
ya sio hela, tunahitaji vifaa kwanza.
Mm. Si ndio uwekezaji wa equipment.
Yeah.
Mm.
Unajua kama Nova ni director anajituma, kuna pics nyingine hata kama mzungu anakuja kuona tunavyozichukua, anasema jamani ma genius.
Mm. Mm.
Na yani kwa wao lazima watengeneze mashine.
Mm.
Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu wanaotusikia pia wa support movement zetu, sio sisi tu Bongo Hood, watu wote wa support art yetu ya Tanzania.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo Bongo Hoods Nje ya music, maana kuna ngoma yangu inaitwa Uncle D, nakwambia Uncle Music vile vile Uncle Movie.
That's nice.
I like that. Tulikuwa tunazungumzia new generation kufanya poa kwenye game,
Oh yep.
Yeah.
na of course pia katika kila kitu ambacho kinakuwa kinafanyika poa, sometimes kunakuwa kuna mitazamo tofauti.
Yeah.
Wengine wanaweza kuwa wanaona barida, wengine wakawa wanaona haina noma wala nini. Na katikati hapa nadhani hata wewe umekuwa unakutana nazo, unaweza kuona labda kuna rappers fulani sometimes wanapeana zile mistari, zile diss na vitu vya namna hiyo, na zingine zinaonekana kama kutaka kuleta beef kwenye game. Kwako wewe unaona hizo zina faida? Kwako unaona hizo wewe zina msingi?
Kwanza jibu analo katika my track inayokuja, nakwambia marapa watoto dogo wanachanana wasanii. Si MC tunaifundisha jamii, au sio?
No, yeah.
Yeah, kwa hiyo hii ni kutokana na tabia za wadogo wanapokuwa katika age ya music. Unajua music ulivyo, kwanza anapovunja mtu unamjua mpaka umri wake. Kwa mtu ambaye anafahamu music, yeah, unamjua huyu mtu umri gani, huyu yuko intake gani.
You can tell, yeah?
Tunakuwa kama jeshi, unamjua kabisa mtu aina gani. Kwa hiyo kuleta hivyo vitu unakuta ni changamoto za mtu kutaka kuwa famous au kutengeneza pesa kutokana na generation ya sasa hivi ilivyo. Lakini kwa mimi binafsi Mwanachemba, siamini mimi eti naweza kutaka kushine kupitia baro au kupitia kitu kingine. Mimi naweza kushine kupitia lyrics kwa sababu ndio misingi niliyojijengea kuongea na jamii. Lakini mwingine misingi aliyoanza nayo ameanza misingi kwa kumpunch mtu, kwa sababu hata ukiangalia stories za hip hop zamani kina Kool Moe Dee na kina Mulu, nani na Busy Bee na Kool Moe Dee miaka nyuma kabla kina KRS-One. Busy Bee alikuwa ni MC fresh, lakini Kool Moe Dee aliingia kwa kumbattle Busy Bee, akahit kwa kumbattle Busy Bee, lakini Busy Bee alikuwa ni MC tu. Kwa hiyo unakuta mtu anatafuta ni njia ya kutaka kufahamika yeye na kwenda, yeah, kutokana na generation ya sasa hivi.
Kwenda.
Lakini Mwanachemba mimi naamini tu mapunching, masauti hatari, kama nimemeza chura, sauti baya mpaka nzuri, maneno yanaenda, au sio?
All right. Alikuja hapa Sipwa like 2 weeks ago or something like that.
Yeah.
Na tukapiga naye mastori kibao. Actually alikuja kuintroduce ngoma yake Fire, kamshirikisha marehemu Albert Mangwair.
Yeah. Yeah.
Na wewe ulishafanya na Ngwea mikono kibao, ulifanya kwenye Shigare Gwanu, ukawepo pia kwenye Nipeni Dili, unanipata.
Yeah. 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 Yeah.
Na pia kuwepo pamoja kuishi naye as a family.
Yeah. Yeah.
Kuna ngoma zozote zile ambazo ulishawahi kufanya naye ziko ndani hazikutoka, baadaye tuje kuzisikia kama ambavyo ilikuwa kwa Sipwa?
Ngoma zipo. Alafu kitu cha kwanza nataka kusema kitu cha kwanza, unajua sisi tuko ndani ya chemba. Na nashukuru wenzetu walioko nje ya chemba kama Sipoa na Bushoke kuonesha umuhimu kwanza wa Ngwea na madini ya chemba yaliyo ndani. Sasa sisi madini tuliyobaki nayo lazima tutulie, tusiwe na pressure nayo kwa sababu ni madini mazito sana, au sio?
Oh yeah.
Kwa lazima tuitengeneze ABC isimame ili yale madini tuweze kutumia kuenzi ndugu zetu vizuri. Kwa hiyo kuna baadhi ya kazi tulifanya, kuna baadhi ya kazi ziko somewhere na hata tulishafanya research baadhi zilizobaki hata za kwake pia.
Oh.
Ngoja tupate nguvu, ila vitu vipo. Au sio?
Oh yeah.
Vitu vipo, vitu vingi vingi sana. Yaani hapo unajua plan nilionayo huwezi jua, kuna nyingine naweza kaongea siri kubwa sana.
I like that. Oh yeah.
Unaweza shangaa hata kuna movie ambayo unamuona kama cowboy.
Oh yeah.
Umeelewa? Serious ninachoongea, I'm telling you.
Hiyo ni biopic inakuja ya Ngwea, unataka kuniambia? Kama ile ya Pac All Eyes on Me.
Sasa tutulie, unajua usimwage mchele mchele kidogo kwenye vyuku nini, vinaweza vikaje vitu kama hivyo kwa sababu tayari tusha plan ya vitu kama hivyo, lakini usigusie sana babu.
Kama ile ya Pac All Eyes on Me inakuja. Biopic, yeah? Oh yeah.
Yaani wewe si unajua ndio maana maengineer, ngoja nikwambie, maengineer wakianza kufanya ujenzi huwa wanazungusha mabati.
Biopic, yeah.
Kwa hiyo angalia mabati tu. Utaliona ghorofa baadaye.
Daki, mimi nataka nifahamu kuhusiana na swala zima la Chamber Squad. Tumefahamu kwamba sasa hivi Ngwea tupo naye, MSB pia yupo.
Yeah. Yeah.
Tunaona pia hata Jiz Mabovu though alikuwa hayupo Chamber Squad, lakini alikuwa nimeona kama familia wa Chamber Squad.
Yes, ni element kama huu syndicate ya.
Okay, tutarajie nini sasa kama wewe mwana Chamber ambaye sasa umebaki? Je, kuna movement za kuitengeneza Chamber Squad mpya kabisa na as a Chamber Squad iendelee kufanya kazi?
And on top of that, Nura pia kwa muda mrefu sana amekuwa kama off. Kama familia pia amepiga naye story kuhusiana na Chamber Squad kuendeleza movement.
Yani shughuli nakwambia, unavyoona tulivyo hivi, kwanza unajua hapo unaongea na Vladimir Putin West Zoo, umeelewa? Mimi na Nura, shughuli, mimi na Nura kila kinachoendelea tuko sambamba, umeelewa?
Mwenyekiti.
Na pia mimi Nura kuna 16 nimesahau kuambia toka mapema, tuna vitu vingi tunavyovihitaji. Sema sisi Chemba tulivyokuwa toka tunaanza, huwa tunatengeneza kwanza nguzo.
Oh yeah.
Hii ndo siri ya kwanza ambayo ilikuwa iko kama Wu-Tang au watu wengine. Nadhani unaona 16 ni nguzo. Kuna nguzo tunazitengeneza mdogo mdogo, lakini soon utakuja utanielewa. Utakuja utanielewa ninachomaanisha. Kwa mpango wa Chemba ndio maana ukaiona imetoka Chamber Squad mpaka imekuja another body creation, another body chamber. Usichukulie hili jina poa. Usichukulie ni tumekula viapo poa.
Kwa hiyo kiuhakika kabisa numbers zinakuja. Baba Stars ni mtu ambaye ni mshauri wa karibu, tupo naye muda wote, na pia analifikiria naye pia swala hili kuwepo na sisi kwenye moja na mbili, na siwezi kumuongelea sana, nadhani ukimtafuta anytime anaweza akalizungumzia kuhusu hili.
Mm.
Lakini kweli 160 hatujamwacha mbali wadogo zetu wengine wanaokuja ambao nimeshataja nyuma, hata kina Dot Gang ambaye atawakilisha kama hip hop wa Jamhuri ya Watu wa East 0800 ambaye tunampika taratibu, pia ni baharia.
Mm.
Unajua huyu jamaa ni hatari sana, niko serious sasa.
MPM.
Oh yeah, I like that.
Okay.
No, I like the confidence, by the way.
Yeah, kwa hiyo
Yeah.
Umemtaja Moni Central Zone hapa, na wewe ni moja kati ya watu ambao umewahi kuwa karibu na Moni Central Zone, Roma, Tongwe Records huko.
Na tushawahi yeah,
Lakini sasa hivi ni kama inaonekana Moni na Roma ni kama signal haziko sawa, yani zipo hazipo hivyo.
yeah.
Wewe kama mtu ambaye umeshawahi kuwa karibu nao, ushawahi kuwa kuishi nao karibu na wajua, unahisi issue kubwa inaweza kuwa ni nini kati ya Moni na Roma mpaka hizo signal kama haziko sawa, wakati ni wana ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja?
Kwa sababu mimi unajua siwezi jua, unajua game aliyokuja nao Moni aliyoingia nayo, ameingia na game yake iko tofauti sana na sisi game yetu ilipokuwa mwanzo.
Mm-hmm.
Game ya Moni kwa sababu alitokea kwenye Central Zone, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo alivyokuja Dar pia nikaona kama yuko na game yake nyingine. Kwa hiyo sasa humo katikati mpaka mambo alivyokuja kutokea kule, nakuwa nashindwa kuicomment, lakini sijui ni nini kilitokea mbele. Na baada hapo naona kwa nini kimetokea tena upande wa pili, yuko kwa nyingine ana hang kwingine, lakini nadhani bado ana nafasi kubwa ya kupresent East, kupresent watu wake wa Central Zone. Kwa hiyo hiyo yote ni kikubwa ni kufanya tu kupresent kazi. Haya mambo mengine yanakuwa pia ni mapito kuyaacha, kwa sababu ni mambo mengine yana mazito yake.
Okay.
Si unajua kila mtu amebeba moyo wake na mazito yake. Kwa hiyo kikubwa tu atake care, afanye kazi, au sio?
I like that one. So I think it's about time now to introduce the record, yeah?
Yeah.
Hell yeah.
Yeah.
Oh, Mwanachemba hapa, au sio? Athumani Kabongo ndo jina la passport, au sio jina la serikali ya Dark Master Mwanachemba, Uncle D, Uncle Digital, au sio? Kutoka Jamhuri ya Watu wa East Zoo, serikali ya Chemba, tawala za ABC, another body creation, 0800 makao makuu.
Mm-hmm.
Na introduce MPM video, MPM audio, Mungu Pesa Muda by Brown Punch, Future na Brown Punch kagusa mwenye touch, ni ajabu ya surprise nyingine K Records, video by Azna Art, director ni Florian bwana mdogo.
Mm. Mm. Oh yeah.
Mwangalie Mwanachemba hapo, Mungu pesa muda. Mamsito mengi nimefanya mazito na nimepitia mazito, moyo umebeba mazito, mapito.
Oh yeah. Uh-huh. Pa. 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 Let's go now.